Uko poa? Ni headline bado za Nandy na Koffi Olomide. Nandy anaonekana hapo katika video akiwa pamoja wanapata lunch na Koffi Olomide nyumbani kwake. Nandy leo ameingia jikoni kumkorofishia mzee mzima Koffi Olomide. Baada ya kuonekana klipu hiyo, kila mtu akaidefine anavyofahamu. Sasa upande wa pili huko Malkia wa kuchamba akaona isiwe shida, wacha ashushe maneno mazito kwa bibi Nandy. Akaanza kwa kusema sio kwa majaro hayo hapo mezani ebo, kisha akaweka emoji vya kucheka, akaendelea hata table mats hakuna. Du jamani, nyie wauza vyombo Instagram wakina Biashara Connection, kwa nini msimsaidie huyu? Akaendelea kusema naombeni mumuuzieni huyu star wetu vyombo classic, jamani mashabiki wake tutakuja kulipa. Kisha akaweka tena emoji vya kucheka, akaendelea kusema hilo hotpot jekundu la plastiki hapo mezani ni la kumnawishia Koffi mikono au? Oteme Nandy, kwa ustaa wako hivi vyombo hapana jamani. Kisha tena akaweka emoji cha kucheka, akaendelea hata mi mchambaji na dhiki zangu, hila saving design zangu sio za kiloko namna hii. Koffi mzee wa Paris unamjazia majaro mezani, we vipi? Kisha akaweka tena emoji vya kucheka, akaendelea meza haina hata mvuto lo. Huyo ni Malkia wa Machambo amemjia jibu Bibi Nandy baada ya kuonekana video hiyo clip akimwandalia chakula mzee mzima Koffi, wakisema meza haina table mat, haina kitambaa, vyombo vya kiloko sijui na mambo mengi mengi mengi, lakini unasahau mbona vyombo vingine viko tu hapo vizuri mezani. Wao wameona tu ile hotpot wakaanza kuja na maneno mengi. Da, ukija star kweli kazi. Sasa mtu alitaka awe na vyombo vya aina gani? Sijui vya chuma, sijui vya udongo tupu. Kama hizo sahani ziko vizuri, hotpot ni nzuri tu, ila wao labda walitaka hotpot la 100,000 ndipo lia pia hapo mezani. Katika kitengo cha comment, watu wengine wakaja na comment, wengine wakisema tu kwamba ni vizuri tu, hamna kitu kibaya, kwamba amejitahidi kwa mdada tu kama huyo ambaye hajaolewa, vitu vyake ni vizuri. Wengine wakasema kuwa vitu ni vibaya, wengine wakachamba sijui majalo ya kuipulia chips, sijui samaki, yeye anatolea chakula. Maneno ni mengi mengi mengi, kila mtu na neno lake. Lakini katika video yake Nandy amechukua tu video nzuri, akaonyesha kuwa yeye mwanamke, ndio maana akaingia jikoni kumwandalia Koffi chakula kizuri na wamekula. Na kama chakula kingekuwa kibaya maybe Koffi angetoa comment yoyote, lakini inaonekana tu ni kizuri. Kwa muonekano tu chakula ni kizuri. Sasa watu hawasemi chakula bali wanasema vyombo. Lakini wengine wakaja tena kwenye chakula wakasema pilau sijui nyama hazionekani. Unajua tena mashabiki kila mtu na lake. Lazima mtu aseme tu kile anachojisikia. Mtu ukiposti kitu hawawezi wakatoa sifa tu moja kwa moja. Lazima komenti mbaya ziwe nyingi kuliko hata komenti nzuri. Ila mimi naona Nandy hajafanya vibaya. Hizo ni komenti tu za mashabiki wake wakisema kuwa vyombo sio vizuri, haviendani na Nandy. Sasa sijui Nandy anaendana na vyombo vya aina gani, hata sielewi. Huyo mwenyewe anaye comment hicho utashangaa hata hotpot lenyewe tu hana, hata hilo wanalosema hapo la plastiki yeye hana. Lakini huku kwa kamwona Nandy ameposti hiyo clip, wanatafuta kasoro baada ya kusifia. Nandy ameonekana yuko na Koffi mchana hapo amepika yeye, jioni ameonekana wako katika hoteli fulani wakipata dina pamoja, na mambo mazuri yanaonekana yanakuja na watu tu wanaisubiri hiyo kolabo kwa hamu, maana inaonekana ni wako na muungano mzuri. Kwa hiyo hiyo kolabo itakuwa ni nzuri tu kwa muungano huo. Lakini katika chakula cha mchana hapo watu wakawa wanajiuliza mbona hawamuoni Billnass? Wanamuona tu Nandy kuna Koffi na watu wengine wengine, lakini Billnass hawamuoni. Lakini Nandy akajibu kwamba Billnass yupo, anaanzaje kukosa? Utashangaa labda aliyekuwa anachukua video ndio Billnass mwenyewe, lakini watu wanataka mpaka aonekane katika video. Da, kweli usanii kazi. Washabiki kila mtu ana neno lake analojisikia yeye kusema, ndio hivyo, unatakiwa tu uvumilie. Nandy mama, uyapokee haya maneno yako. Mashabiki zako wanataka ubadilishe vyombo, wanasema haviendani na wewe. Sasa sijui vyombo vipi ambavyo vinaendana nawe, wanajua wenyewe. Yapi maoni yako? Nitumie maoni yako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline, nami nitapita na huo ujumbe wako ambao wewe unasemaje, watu wanalosema hilo kwa Bibi Nandy, je, ni sahihi ama wanavuka mipaka? Mbona vyombo viko tu vizuri, wewe unaonaje? Na wewe tena unaunga mkono?
Kama vyombo ni vibaya Nandy abadilishe, au vyombo vyake ni vizuri tu, wewe unashauri nini? Jambo cha msingi ni kuangalia tu muziki wake unaokuja utakuwaje, lakini mambo ya vyombo hayo sijui. Hebu nitumie maoni yako na wewe nione una mchango gani katika hilo. Mimi ni Jacqueline Komba na hii ni Rao Media. Usahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakia siku njema, kwa heri.